Mtazamaji, tukisonga mbele, shirika la Action Aid humo nchini linasherehekea miaka 50 tangu ilipoanzishwa. Shirika hilo lisilo la serikali lilisusiwa mwaka 1972 kwa lengo la kutokomeza ufukara na dhuluma katika jamii. Shirika hilo limekuwa likijitahidi kudumisha haki za wanawake na kuhakikisha maslahi ya wanawake katika jamii tengwa yanaangaziwa.
Huku shirika la Action Aid Kenya likiadhimisha kuanzishwa kwake miaka 50 iliyopita, mmoja wa walionufaika na shirika hilo amejawa na shukrani. Mary Pendo anasimulia jinsi shirika hilo lilivyomsaidia baada ya mumewe kuaga dunia miaka 28 iliyopita.
Today I stand here, Bwana Governor. I'm a director of education in Homa Bay County. And from being that widow, that small widow in the community, I came into the General Assembly. Into the General Assembly, I also became a board member. And I became the vice chair of the board until last year.
Maisha ya awali ya Mary ni historia iliyojaa machungu chungu nzima, lakini sasa yamebadilika na kuwa furaha. Kwa miaka kadhaa Mary amepanda daraja katika shirika hilo na sasa yeye ni mwanachama mkuu wa shirika la Action Aid. Sasa yeye ni mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Homa Bay.
I met Action Aid in 2012. And in 2012, I had become a widow. I became a widow in 2008. One day, my area chief came and called me, telling me to attend a workshop. Little did I know that that workshop would change my life to be whom I am today.
Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Susan Otieno alitoa wito kwa wanawake kushirikiana na kuwa kwenye mstari wa mbele kutetea haki zao.
I was encouraging the women to continue with the work that they are doing. The 50 years that we've been able to work with the community has been 50 years of success.
Matamshi yaliyokaririwa na mwenyekiti wa shirika hilo Sam Muga.
To ensure that efforts and resources invested here are sustainable and have a long-lasting impact. We must collaborate. And the ability to tackle dual issues of climate change and economic justice.
Sherehe ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa shirika hilo ziliandaliwa katika kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi.